Sababu gani? Kwa sababu Watanzania wanafahamu kwamba CCM na Magufuli si viongozi wao tena, wameshafilisika. Sasa hilo la tatu. Nirudi sasa kwenye ajenda ya leo. Ndugu zangu, mkoa wa Iringa na mji wa Iringa umekuwa ni mji na mkoa wa kielimu. Mkoani hapa na mjini hapa kuna vyuo vikuu vitatu sasa: Tumaini, Ruko na Ruaha, au nakosea? Mkwawa. Sasa mkoa wa Iringa unashindana kwa idadi ya wanafunzi wa vyuo vikuu na mikoa mingine kama Mwanza na Arusha na Mbeya kiasi. Kwa hiyo basi, katika mkutano mkuu wa kampeni za uchaguzi kama huu leo hii, naomba mniruhusu nizungumze habari ya elimu yetu ya juu. Nizungumze habari ya elimu yetu ya juu kwa sababu hapa Iringa sasa ni mahali sahihi pa kuzungumza na Watanzania juu ya hatma ya elimu yetu ya juu. Jambo la kwanza, ndugu zangu, kama ambavyo nilisema siku ya tarehe 18 Agosti, kuna tatizo katika mfumo wetu wa elimu, lile nililolisemea kwamba hatuna mfumo wa elimu ambao unawapa maarifa vijana wetu ya kuweza kutatua matatizo yao na ya kuweza kuajiriwa. Hilo ni tatizo mojawapo. Lakini leo nataka nisirudie hayo niliyoyasema na mnayakumbuka. Nataka nizungumze hii namna tunavyoelimisha watoto wetu wa vyuo vikuu na vyuo vingine vya elimu ya juu. Mimi hapa, mimi niliyesimama hapa na watu wa rika langu na wa juu ya rika langu, wote tulisomeshwa na umma. Wazazi wetu hawakuambiwa walipe chochote, hawakuambiwa walipie gharama za kusomesha watoto wetu, watoto wao. Kwa hiyo mimi na rika langu pamoja na Rais Magufuli na wenzake tulipata elimu iliyolipiwa na serikali kutokana na kodi za Watanzania. Hakuna Mtanzania aliyeambiwa toa hela ndio mtoto wako aende chuo kikuu. Sasa tumeingia katika zama hizi za kisasa za CCM ya kisasa inayotuambia kwamba ili mtoto wako asome chuo kikuu lazima, kama una pesa lazima umlipie, au kama huna pesa lazima akope, akopeshwe hela na bodi ya mikopo ya elimu ya juu ili aweze kupata elimu anayostahili. Mnanipata? Sasa hii habari ya elimu ya juu imekuwa ni adha kubwa kwa wazazi na kwa wanafunzi wenyewe. Mzazi anaambiwa kwanza, mzazi anaambiwa kama umemsomesha mtoto wako private sekondari, alisoma private, hastahili kupata mkopo. Kwa tunaanza kwanza na ubaguzi katika utoaji wa mikopo, au nakosea? Umehangaika kumpeleka mtoto shule binafsi akafaulu vizuri, ukalipa hela nyingi, inapofika anakwenda chuo kikuu, nguvu yako ya kiuchumi imepungua, na uchumi wenyewe ndio huo Magufuli. Unaambiwa kwa sababu tu ulimsomesha private hustahili kupata mkopo, mwanao hastahili kupata mkopo. Matokeo yake ni kwamba wanafunzi wengi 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 wanashindwa kuendelea na masomo ya juu kwa sababu tu wazazi wao walifanya dhambi ya kuwasomesha kwenye shule za binafsi. Kumbe katika nchi hii sasa imekuwa ni dhambi kusomesha watoto wetu kwenye shule binafsi. Ni dhambi. Kama sio dhambi, kwa nini wazazi na watoto wanaadhibiwa kwa kunyimwa mikopo kwa sababu tu walisoma shule za binafsi?
Uonezi huo.
Kwa maoni yangu mie, lingekuwa jambo la maana kwa serikali kusema hivi: ulimsomesha mwanao shule ya msingi au sekondari bure, uliisaidia serikali. Sasa kwenye elimu ya juu tutampa mkopo, kwa sababu hizo gharama za chini ulizibeba mwenyewe, hizi gharama za juu tutakusaidia. Sasa serikali yetu inasema kwa sababu ulibeba mzigo huko chini, utaendelea kubeba mzigo huku juu. Ubaguzi katika utoaji wa mikopo ya elimu ya juu unasababisha wanafunzi wetu wengi kutokupata fursa ya kwenda kusoma huko kwenye elimu ya juu. Kila mzazi, kila mtu nchi hii analipa kodi. Kwa hiyo kila mtoto bila kujali ametoka alisoma private au la, anastahili kupata mkopo. Mnanipata? Kwa sababu hiyo na kwa sababu imekuwa ni adha kubwa kwa wazazi na wanafunzi, serikali ya Chadema baada ya tarehe 28 Oktoba tutaondoa ubaguzi katika utoaji wa mikopo ya elimu ya juu. Kila mwanafunzi anayestahili kwenda chuo kikuu au chuo kingine cha elimu ya juu, awe alisoma private au alisoma shule ya serikali, awe mzazi wake ana pesa au mzazi wake maskini, atakuwa na haki ya kupata mkopo. Ni mkopo, si mkopo. Msingi, kanuni pekee ambayo tutaitumia sisi ni kanuni ya mhitaji. Je, anahitaji mkopo? Anataka mkopo? Kama anapata mkopo, anataka kupata mkopo, hatutambagua kwa sababu tu mzazi wake alimsomesha private. Hilo la kwanza. Hilo la kwanza. La pili kuhusiana na elimu ya juu. La pili kuhusiana na elimu ya juu, ulipaji wa hii mikopo imekuwa ni adha kubwa. Wakati sheria ya bodi ya mikopo ya elimu ya juu inatungwa, wanafunzi wa nchi hii na wazazi waliambiwa mwanafunzi anayepata mkopo ataulipa akipata ajira, anapoanza kupata kipato, na atalipa riba ya 13%. Kwa wote waliopata mikopo mwanzoni waliambiwa walipe 3% riba. Leo hii serikali hii inayojiita ya watetezi wa wanyonge, katikati hapo akabadilisha sheria. Sasa mtoto aliyechukua mkopo wa 3% anaambiwa alipe riba ya 15%. Sasa ukifanya hesabu ya mshahara wa leo, anayepata huyo akipata kazi ule mshahara na una makato ya kodi na huu mkopo yanafika karibu 52%. Sisi wa Chadema, serikali tutakayoiunda, tutarudi kwenye sheria ya mwanzo ya bodi ya mikopo ya elimu ya juu, kwa sababu huo ndio ulikuwa mkataba, huo ndio ulikuwa mkataba kati ya sisi Kati ya serikali na wanafunzi na wazazi wao. Kwa tutarudi kwenye hilo agano la mwanzo, sio agano la kale, agano la mwanzo kati ya serikali na wanafunzi na wazazi wao, 3%. Mnanipata jamani? Mnanipata? Lazima tuhakikishe kwamba wale wanaohitaji mikopo wanapata mikopo na wanairudisha kwa utaratibu ambao ni wa haki, sio utaratibu wa kuwamaliza kiuchumi. Tunataka watendewe haki, sawa sawa. Sasa hilo ni la elimu ya juu.